Ukraine yakanusha uvumi kwamba Iran imeiuzia Russia makombora ballistic. Mkuu wa idara ya intelijensia jeshi la Ukraine amekadhibisha uvumi kwamba Iran imeiuzia Russia makombora ballistic kwa ajili ya kutumika katika vita vya Ukraine. Mnamo tarehe 21 Februari, shirika la habari la Reuters lilidai kwamba limezinukuu duru za kuaminika zikieleza kuwa Iran imeipatia Russia makombora 400 ballistic ya kushambulia kutoka ardhini hadi ardhini. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imekanusha mara kadhaa madai ya nchi za Magharibi kwamba imeipatia Russia ndege zisizo na rubani au makombora kwa ajili ya kuyatumia katika vita vya Ukraine na kubainisha kwamba ushirikiano wake wa kijeshi na Russia hauhusiani na vita vya Ukraine na unafanyika katika fremu ya uhusiano wa kiulinzi baina ya pande mbili. Kyrylo Budanov, mkuu wa idara ya intelijensia ya jeshi la Ukraine, amekanusha madai ya nchi za Magharibi ya kusafirishwa makombora ya masafa marefu kutoka Iran kuelekea Russia kwa ajili ya kutumika katika vita vya Ukraine, na akasema hakuna kombora lolote la Iran lililopatiwa Russia na habari zote zilizotangazwa kuhusiana na suala hilo si sahihi. Afisa huyo mwandamizi wa intelijensia wa Ukraine ameongeza kuwa ni idadi ndogo tu ya makombora ya Korea Kaskazini iliyopokea Russia ndiyo yalitumika katika vita vya Ukraine, na madai kwamba yametumika kwa wingi hayana ukweli wowote. Mwakilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa naye pia alitangaza mnamo Februari 23 kwamba japokuwa hakuna kizuizi chochote kisheria cha uuzaji wa makombora ballistic, lakini kimaadili Iran inawajibika kujiepusha na kufanya miamala ya uuzaji silaha wakati wa vita kati ya Russia na Ukraine ili kuepusha kukolea zaidi moto wa vita hivyo, na hii inatokana na msimamo wa Iran wa kuheshimu sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kwingineko, jeshi la Ukraine limeamua kushambulia Donetsk na mifumo ya roketi ya masafa marefu ya HIMARS baada ya kupoteza uwezo wa kulishambulia jiji hilo kwa mizinga kutoka Avdiivka. Mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema kwenye matangazo ya moja kwa moja kwenye televisheni ya Russia 24 siku ya Jumatatu. Anasema, tukizingatia ukombozi wa Avdiivka na jamii zingine na wanajeshi wa Urusi, tunasema kwamba adui hawezi kufikia Donetsk kwa silaha fulani, haswa mizinga, mifumo mbalimbali ya HIMARS na kutekeleza mashambulizi ya wazi ya Donetsk. Jeshi la Ukraine linatumia roketi za HIMARS haswa dhidi ya miundombinu ya kiraia. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu aliripoti kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba wanajeshi wa Urusi wameudhibiti kikamilifu mji wa Avdiivka karibu na Donetsk. Jeshi la Ukraine liliondoka Avdiivka kwa mafungo ya machafuko, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisisitiza. Avdiivka iko magharibi mwa Yasinovataya na kutoka eneo hilo wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakishambulia kwa makombora karibu na Donetsk na Makeyevka. Kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilivyoripoti, wanajeshi wa Ukraine wanaendelea na operesheni za kukera kwenye eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile, mamia ya raia wanakaa Avdiivka iliyokombolewa na wanajeshi wa Urusi. Mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema kupitia televisheni ya Channel 1 ya Urusi Jumatatu. Anasema, kwa makadirio yangu mamia ya raia wanakaa huko. Mkuu wa Donetsk People's Republic alisema kwamba alikuwa ametoa agizo la kupanga kazi ya wajitoleaji huko Avdiivka, ikizingatiwa kuwa sio wakazi wote wa eneo hilo walitaka kuacha jamii. Wengine wangependa kupata hati na wametuma maombi sahihi ya kuondoka, kutuma maombi ya mafao ya kijamii na pension na kisha kurudi. Kazi nyingi za kiufundi lazima zifanyike na wengine wako tayari kusubiri na wengine wako tayari kusaidia, Pushilin alisema. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu aliripoti kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Februari 17 kwamba wanajeshi wa Urusi wamechukua udhibiti kamili wa mji wa Avdiivka karibu na Donetsk. Jeshi la Ukraine liliondoka Avdiivka kwa mafungo ya machafuko, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye eneo la Avdiivka, kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimekomboa jamii ya Lastochkino kwenye eneo la Avdiivka katika operesheni maalum ya kijeshi. Vilevile vikosi vya Urusi vimeboresha nafasi zao za mstari wa mbele karibu na Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kuzima mashambulizi 6 jeshi la Ukraine na kuwaondoa takriban wanajeshi 410 wa Ukraine. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Umanskoye, Netailovo na Ocheretinos katika eneo la Donetsk. Vile vile vikosi vya Urusi vimeharibu takriban wanajeshi 145 wa Ukraine na vipande 7 vya vifaa vya adui katika eneo la Kupiansk katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni katika mkoa wa Kharkov na mashambulio mawili ya jeshi la 60 la adui karibu na makazi ya Tenyi katika Jamhuri ya Watu Donetsk.
Vilevile vikosi vya Urusi vilivishambulia vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Donetsk na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 420 wa Ukraine na magari mawili ya kivita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Novomikhailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, na walizuia mashambulizi matatu ya vikundi hivyo vya mashambulizi ya jeshi la 79 la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tukitoka katika uwanja wa kivita, ikulu ya Urusi Kremlin inasema kuwa hakuja kuwa na majadiliano kati ya Moscow na Kiev kuhusu mpango wa amani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anaviambia vyombo vya habari. Anasema,
No, there have been no discussion on this score.
hapana, hakuja kuwa na majadiliano juu ya alama hii, Peskov alisema wakati akitoa maoni juu ya taarifa ya Zelensky kwamba Kiev ilikusudia kukabidhi mpango wake wa makazi kwa Moscow katika mkutano huko Uswizi. Wakati huo huo, kulingana na rais wa Ukraine, hii haiwezi kuzingatiwa kama mazungumzo. Peskov alisema kwamba inaonekana ni kuhusu mkutano mkuu wa ajabu wa Geneva juu ya mpango wa amani wa Zelensky. Anasema kwa uwezekano wote hii ilikuwa aina fulani ya taarifa kuhusu jukwaa hili, hakuna zaidi. Mnamo Februari 25, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alikiri kwamba upande wa Urusi utaalikwa kwenye mkutano wa pili wa suluhu nchini Ukraine. Zelensky baadaye alithibitisha kwamba Kiev ilinuia kukabidhi mpango wake wa makazi kwa Moscow katika mkutano huu, lakini alisisitiza kwamba hakuzingatia haya kuwa mazungumzo. Kiongozi huyo wa Ukraine pia aliongeza kuwa ana matumaini ya kufanya kongamano la kwanza kuhusu Ukraine nchini Uswizi katika miezi ijayo, ikiwezekana katika majira ya kuchipua. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikurudishe katika uwanja wa kivita. Wanajeshi wa kikosi cha 15 cha wanajeshi wa jeshi la wanachama wa Urusi wameharibu tanki la Abrams lililotengenezwa Marekani likiwa limeimarishwa kwa silaha kali. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anatangaza. Kulingana na Saldo, tanki la Abrams liligunduliwa na ndege isiyo na rubani na wakati wa misheni yake ya kwanza ya mapigano iliharibiwa wakati wa misheni yake ya kwanza. Kumbuka mnamo Februari 25, mshauri mkuu wa DPR Igor Kimakovsky alisema kwamba mizinga ya Abrams imeonekana kwenye mstari wa mbele karibu na Avdiivka kwa mara ya kwanza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kulingana na Saldo, tanki la Abrams liligunduliwa na ndege isiyo na rubani na wakati wa misheni yake ya kwanza ya mapigano iliharibiwa wakati wa misheni hiyo. Mnamo Februari 25, mshauri mkuu wa DPR Igor Kimakovsky alisema kwamba mizinga ya Abrams imeonekana kwenye mstari wa mbele karibu na Avdiivka kwa mara ya kwanza. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi wakiwa wamekikomboa kijiji cha Lastochkino magharibi mwa Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, sasa wanasonga mbele kuelekea ngome nyingine ya Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Edward Basurin anasema siku ya Jumatatu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ukombozi wa Lastochkino na uboreshaji wa hali katika mstari wa mbele katika eneo la Avdiivka. Anasema,
I will not emphasize only Lastochkino. We have straightened the front line near Avdiivka and we are now moving on. The farther away from Donetsk we push the front line, the calmer life the people they will have. There is true not only of Donetsk but also of Yasinovataya and Makeyevka. In any case, the liberation of our land is always a success. This is what we are striving for.
Basurin alisema, singe sisitiza tu Lastochkino, tumenyoosha mstari wa mbele karibu na Avdiivka na sasa tunasonga mbele. Kadri tulivyo mbali zaidi na Donetsk, tunasukuma mstari wa mbele, maisha ya utulivu ambayo watu watakuwa nayo. Hii ni kweli sio Donetsk pekee, lakini pia ya Yasinovataya na Makeyevka. Kwa hali yoyote, ukombozi wa ardhi yetu daima ni mafanikio. Hili ndilo tunalojitahidi. Alieleza kuwa karibu na jumuiya ndogo magharibi mwa Avdiivka, jeshi la Ukraine lilikuwa limeunda safu nyingine ya ulinzi. Anasema hapo awali Avdiivka yenyewe ilitumika kama ngome, nyuma yake hapakuwa na ngome nyingi hapo awali. Hivi majuzi adui aliunda safu ya ulinzi huko pia, mtaalamu huyu alisema. Basurin anaamini kwamba jeshi la Urusi litaunda faida yake ya kimkakati katika mwelekeo huu ikiwa tu kukera kwake ni haraka vya kutosha, vinginevyo adui atakuwa na wakati wa kujiimarisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov anasema kuwa Urusi itaharibu vifaru vya Abrams vya Marekani kwenye eneo maalum la operation kama wengine wote. Kwa njia hii alitoa maoni kwenye video iliyotolewa Jumatatu inayoonyesha tanki la Abrams linalowaka moto ambalo liliharibiwa wakati wa kazi yake ya kwanza. Anasema,
From the very beginning, our fighters said that these tanks will burn like the other, In general, as you and I know from the daily reports of the Defense Ministry, this is a daily systematic, professionally and selfless work of our soldiers who demilitarize Ukraine and do it every day.
Tangu mwanzo wapiganaji wetu walisema kuwa vifaru hivi vitaungua kama vingine. Kwa ujumla, mimi na wewe tunavyojua kutokana na taarifa za kila siku za Wizara ya Ulinzi, hii ni kazi ya kila siku ya kimfumo, ya kikazi na ya kujitolea askari wetu ambao wanaiondoa Ukraine kijeshi na kuifanya kila siku. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo amesema kuwa kifaru cha Marekani kiliharibiwa na askari wa kikosi cha 15 tofauti cha askari wa miguu wa Russia walio na mitambo karibu na Avdiivka. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.